Hii mwaka wa 2025 tumeona viongozi tofauti tofauti. Kuna viongozi ambao wanaamini ukabila, wale ambao wanatuelezea mambo ya shares, lakini kuna mtoto wenyu William Samoei Ruto ambaye anaunganisha makabila yote. Kuna wale ambao wanatuunganisha, wanatugawanya kwa misingi ya milima, lakini kuna yule ambaye anachukua Mjaluo anamuweka kwa serikali, anachukua kina Bwire anaweka kwa kina serikali, anachukua kina Owen Baya anaweka kwa serikali. Sasa chagueni leo, mnataka yule wa kutubagua, yule wa kikabila, ama huyu mtoto wenyu ambaye amesema anataka Kenya iwe moja. Bwana Yesu asifiwe. La tatu, wakati nilikuwa ninaketi hapa, nilikuwa najaribu kufikiria sana. Nikawa nataka kumuuliza mchungaji, mbona habari mbaya inatembea zaidi kuliko habari njema? Bad news spreads faster more than good news. Nilipokuwa naketi pale nikawa natafakari, na naomba leo ukienda nyumbani soma kitabu cha Mithali 18 mlango wa mstari wa 8. Alafu urudi usome tena Mithali mlango wa 26 mstari wa 22. Inasema hivi, maneno ya mchochezi ni kama kitoweo, inatembea mpaka ndani ya tumbo. Na ndio nikawa najiuliza, kwa nini waandishi wa habari wanaongea mambo mabaya peke yake kuhusu hii serikali? Kwa nini? Kwa nini wale watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kikabila wanaongea mambo mabaya kuhusu serikali? Wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto alichukua uongozi, mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Leo hii mbolea ni shilingi 2,500. Mbona Citizen TV hawatuelezei hiyo? Wakati Mheshimiwa Samoei Ruto alichukua serikali, dola ilikuwa shilingi 170. Leo dola ni shilingi 130. Citizen TV haiwezi waambia hiyo. Wakati Ruto alichukua serikali, unga wa ugali ulikuwa shilingi 250. Leo ni shilingi 130, lakini hawawezi waambia hayo. Wakati wanatuelezea SHA, Mheshimiwa Farouk Kibet jana usiku nilikuwa nashindwa, kwa nini hao watu wa ukabila wanapiga SHA vita? Nikaenda nikaangalia statistics. Wakija wakikwambia SHA ni mbaya, kaunti namba 1 ya kuongoza kwa usajili wa SHA ni kaunti ya Nyeri, pale mahali anatoka. Mbona aambii watu wake wasiregister? Bwana Yesu asifiwe. Niseme nsiseme jamani? Niseme nsiseme jamani? Unajua mimi nitasema kwa sababu Biblia inasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Na mimi leo nataka kumwambia aachane na watu wa Kenya wa register SHA, kwa sababu sisi tuko na ushuhuda wa mambo ya SHA. Wakati wanaongea mengi, hawasemi William Samoei Ruto ameandika walimu 77,000. Hawasemi hiyo. Watakuja tu waelezee mabaya.